Ndio tunaumia, wananchi sisi ndio tunaumia. Tukishawachagua munaenda huko munatusahau. Saa hii pia naona ule mama wa Kabondo Kasipul pia ni dikteta, so afanyi kazi, apeani basari, pesa za kura na kera anatumia vibaya, ana mislead. So tunataka kijana energetic kijana Wycliffe Opiyo akuja hapo achukue hiyo kiti, kwa sababu Wycliffe Opiyo ako na maono, ako na jambo mzuri sana yenye atapatia hao watu wa Kabondo Kasipul. Wanateseka sana, wanateseka sana. So mi naambia watu wa Kabondo Kasipul wote wapatie Wycliffe Opiyo kiti, kwa sababu huko Kabondo Kasipul kuna vita kali sana, na hizo vita itatolewa tu na mavijana wenye wamesoma, mavijana wenye wako well sober, wenye wanajua ni nini wanataka na future yao. Wazee sahii tumechoka na nini? Wazee waende retire. Unapata mtu ni mzee 80 na bado amekwamilia hiyo kiti. Kwani hiyo kiti iko na nini? Wachia wengine pia wabadilishe maisha ya wengine. Watu wa Kabondo Kasipul mutapatia Wycliffe kura kwa sababu Wycliffe ako na maono ya kuwabadilisha maisha yenu. Hiyo tu.